Pendezwa kusema nasi siku ya leo. Na ujumbe wa leo una kichwa kinachosema maamuzi yanayogusa moyo wa Mungu yenye matokeo ya ushindi maishani. Na ujumbe huu tunaupata kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 6 mstari wa 21 na ule wa 22, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Tuombe. Mungu, tunalibariki na kulitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Wewe ni baba yetu, ni Mungu unayestahili kuinuliwa, ni Mungu unayestahili kuabudiwa, ni Mungu unayestahili kupokea heshima na utukufu. Baraka na uweza zina wewe Mungu wetu. Tunaungana na watakatifu wote, tunaungana na mbingu kwa ajili ya kukutukuza na kukuhimidi na kukuabudu wewe, kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu sana, umetukuka juu ya miungu yote. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Asante kwa sababu uwepo wako uko pamoja nasi wakati wote kama ulivyosema. Asante kwa Roho wako Mtakatifu, msaidizi uliyetupa, awezaye kutuongoza na kututia katika kweli yako. Tunapoendelea kutafakari neno lako la uzima, Roho wako Mtakatifu afungue macho na masikio yetu ya ndani tuweze kuelewa kile ambacho unakikusudia katika maisha yetu. Anza pamoja nasi na tunaamini utamaliza pamoja nasi, na Mungu utatukuzwa katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tunaweza kukaa. Maamuzi yanayogusa moyo wa Mungu yenye matokeo ya ushindi maishani. Maandiko haya ambayo tumeyasoma, ambayo ni msingi wa somo letu, msingi wa somo hili tunaloenda kujifunza siku ya leo unatokana na swali aliloulizwa Mfalme Daudi na mke wake Mikali binti Sauli baada ya mtazamo wake kutofautiana. Alipomwona Mfalme Daudi akimtukuza Mungu kwa kujiachia na kucheza mbele za Bwana baada ya kupata ushindi. Tutaona kadri tunavyoendelea huko mbele ni swali gani ambalo lilimfanya Mfalme Daudi aweze kumwambia Mikali, kama ambavyo tumeona kwenye huu mstari wa 21. Anasema Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona Yalikuwa ni majibu ya Mfalme Daudi kwa mkewe Mikali binti Sauli. Na tunaona yalitokea baada ya ushindi ambao Daudi alikuwa ameupata. Biblia inamwelezea Daudi kama ni mtu wa vita katika maisha yake. Na kutokana na hilo, Daudi kuwa mtu wa vita, mikono yake ilijaa damu. Na ndio maana alipotaka kumjengea Bwana hekalu, Mungu akamwambia, nia yako ni njema na wazo lako ni nzuri, lakini wewe kwa sababu umekuwa ni mtu wa vita na mikono yako imekuwa na damu, nitakuruhusu tu wewe uandae vifaa, lakini mtoto wako Sulemani ndiye atakayenijengea hekalu. Na kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu wa vita, katika vita vyake, karibu katika vita vyake vyote, Daudi aliweza kupata ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na tunapozungumzia ushindi wa Daudi, siri ya ushindi wa Daudi, hata pale alipoenda kupakwa mafuta na nabii Samuel, siri ya ushindi wa Daudi ilitokana na moyo wake. Biblia inautaja moyo wa Daudi kuwa ni moyo uliomgusa Mungu, ni moyo uliompendeza Mungu. Na hata baada ya Sauli kuasi, wakati nabii Samuel anaendelea kumlilia na kumwombea toba ili Mungu aweze kumrehemu kulingana na uasi aliyoufanya, Mungu akamwambia nabii Samuel, Mfalme Sauli nimeshamkataa kwa sababu yeye amenidharau na amelidharau neno lako. Lakini chukua pembe yako ijaze mafuta, nimejipatia nyumbani kwa Yese Bethlehem kijana ambaye nimeuona moyo wake umegusa moyo wangu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, nenda kamtie mafuta awe badala ya Sauli. Na ndipo tunapoona mwanzo wa maisha ya ushindi ya Daudi hata kabla hajawa mfalme. Tunaona baada ya hapo alipokuwa tu akichunga mifugo ya baba yake, kule alipokuwa anachunga, alipata ushindi dhidi ya wanyama wakali ambao walijaribu kuleta uharibifu katika mifugo yake. Kwa hiyo huyu Daudi ambaye tunasoma habari zake ni kielelezo kizuri cha maisha ya ushindi. Haleluya. Na hapa ili jibu ambalo anamjibu mkewe Mikali Lilitokana na ushindi mkubwa ambao Daudi aliupata. Na ule ushindi alioupata Daudi, kutokana na furaha ya ule ushindi alioupata, yeye na watu wake wakamfanyia ibada ya kweli Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ibada ya sifa na kuabudu. Wakamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na walipokuwa wanafanya hivyo, Mfalme Daudi, maandiko yanasema vazi lake likaanguka chini. Sasa nisikilize vizuri. Kuna tatizo kidogo kwenye tafsiri ya maandiko au vile watu wanavyotafsiri hilo andiko. Anaposema nguo za Daudi zilianguka, haina maana kwamba Daudi alibaki uchi. Kwa sababu nguo zinazotajwa hapo au vazi linalotajwa hapo sio vazi hili la kawaida, sio haya mavazi ya kawaida. Unajua kuna mavazi ya kawaida na kuna mavazi maalum. Na wakati mwingine haya mavazi ya kawaida huwa yanatangulia ndani, alafu yale mavazi maalum, mavazi ya kifalme ambayo alikuwa ameyavaa. Sasa wakati amejiachia mbele za Bwana, anamsifu Mungu, anamwabudu Mungu katika roho na kweli, katika mwili, yupo katika ulimwengu mwingine. Na kwa sababu maandiko yanasema alikuwa anatumia nguvu nyingi kumsifu na kumwabudu Mungu, lile vazi lake la kifalme likaanguka chini. Na ndio maana unaona ili jibu ambalo anamjibu Mikali. Unajua Mikali, maandiko yanasema kwamba alichungulia akaona. Unajua wanawake ni wadadisi sana, wafuatiliaji kwa waume zao. Wakati mfalme anacheza, kumbe Mikali anachungulia, anaangalia kinachoendelea. Na alipochungulia na kuona kinachoendelea, akaona kilichotokea, kwamba mfalme amecheza kupita kiasi mpaka vazi lake la kifalme limedondoka chini, limeanguka chini. Na kwa mtazamo wake yeye Mikali, hilo jambo likawa ni baya machoni pake. Lakini sasa tunaona jibu la Daudi, anasema ilikuwa machoni pa Bwana, ilikuwa mbele za Bwana, ilikuwa katika uwepo wa Bwana. Ndio sababu hayo yote yametokea. Jali cheo chako, hautajali wewe ni mtu wa namna gani, hautajali wewe ni tajiri, hautajali wewe ni msomi, hautajali wewe una nguvu, hautajali wewe una ujuzi gani, hautajali chochote. Mfalme Daudi anamjibu Mikali, anamwambia Ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana bila kujali kitu chochote. Unajua kuna watu wanataka wawafurahishe watu badala ya kumfurahisha Mungu. Kuna watu wanataka wawafurahishe waume zao kuliko kumfurahisha Mungu. Kuna watu wanataka wawafurahishe wake zao kuliko kumfurahisha Mungu. Kuna watu wanataka wawafurahishe watoto wao kuliko kumfurahisha Mungu. Lakini tunaona msimamo wa Daudi, anasema msimamo wangu mimi wakati wote, kipaumbele changu itakuwa ni Mungu. Daudi mfalme kile alichokifanya, lakini hilo haikuwa shida kwa mfalme Daudi, haikuwa shida, haikuwa tatizo, kwa sababu Daudi alikuwa anajua alichokifanya na alikuwa na uhakika na kile alichokifanya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo Daudi anaonyesha msimamo wake, anamwambia mke wake, japo mtazamo wako ni tofauti, lakini mimi pia nina mtazamo wangu. Japo unaona mtazamo wangu sio sahihi, japo unaona kile nilichokifanya sio sahihi, lakini mimi ninakiona kuwa ni sahihi. Hayo ndiyo maisha ya imani, ya kutoyumbishwa na kuwa na msimamo na kile unachokiamini, kusimamia kile ambacho umekiamini kwa gharama yoyote ile. Hapa tunaona Mfalme Daudi wala hakutaka kumung'unya maneno. Ah, sijui nisamee, sijui nini. Kuna watu wengine wanashangaza sana. Wewe umesimamia kitu cha maana cha msingi alafu baadaye unaomba msamaha. Umekemea dhambi. Timotheo anapoandikiwa na Mtume Paulo anaambiwa onya, kemea, karipia, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Umekemea dhambi, umeonya, umekaripia, alafu reaction inatokea, unaanza kuomba msamaha. Ni sahihi kweli? Lakini tunaona Daudi mfalme alibaki na msimamo wake, alibaki na mtazamo wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na tunapomwangalia Daudi baada, kwenye kitabu hiki cha Samueli wa pili, kuna maeneo matatu yanayoonyesha ushindi wa Daudi, na ndio yanayotufanya tuamini ya kwamba maisha ya Daudi yalijaa ushindi, japo kuonyesha ya kwamba yeye ni mwanadamu kama sisi, wakati mwingine naye alikosea. Tunaona alikosea, Lakini alipoungama dhambi zake na kunyenyekea mbele za Mungu, Mungu akamrehemu. Lakini hatuoni makosa ya Daudi yakijirudia. Tunaona alikosea wakati huo na alipotengeneza kujirudia tena, matatizo yake ya kujirudia tena. Kwa hiyo Mfalme Daudi maisha yake yalijaa ushindi, ni kwa sababu alikuwa na maamuzi ambayo yaliweza kuugusa moyo wa Mungu. Moyo wake ulikuwa ni moyo uliompendeza Mungu wakati wote. Ushindi wa kwanza ambao Daudi alikuwa nao ni ushindi wa kisiasa. Na ushindi huu ulianza baada ya vita kati yake na Mfalme Sauli kwisha. Maandiko yanasema kulikuwa na vita kati ya nyumba ya Daudi na nyumba ya Sauli. Lakini nyumba ya Daudi ilizidi kuimarika na nyumba ya Sauli ilizidi kudhoofika. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona Mfalme Sauli, kwa sababu Mungu alimwacha akaenda vitani katika milima ya Gilboa. Ile vita Mfalme Sauli akashindwa, na ikatokea jambo ambalo lilileta huzuni sana. Mfalme Sauli akauawa, lakini pia kijana wake ambaye alikuwa ni rafiki mpendwa wa Daudi naye akauawa. Hapo sasa baada ya kifo cha Sauli ndio tunaona sasa Mfalme Daudi anapata nafasi au ule upenyo kama Mungu alivyomkusudia awe mfalme, ndio nafasi yake sasa inapatikana. Lakini nafasi inapatikana kwenye ushindi wa kisiasa. Tunaona huzuni ya Daudi juu ya kifo cha Sauli na Yonathani. Lakini pia tunaona Daudi anatiwa mafuta awe mfalme wa Yuda. Unajua hapo mwanzo alipomshinda Goliath, maandiko yanasema wanawake wakaweka maandamano, wakasema Daudi ameua makumi elfu na Sauli elfu zake. Kwa hiyo tayari Daudi alishapata kibali, lakini ilimchukua muda kuwa mfalme, kuingia rasmi katika hiyo nafasi. Na alipoingia rasmi sasa ndio aliweza kutiwa mafuta sasa awe mfalme. Na tunaona aliweza kupata ushindi wa vita na mauaji katika kupigania Israeli. Lakini pia alipata ushindi wa kisiasa Yuda na Israeli walipoungana naye. Na ushindi mwingine aliopata ni wa kuwashinda Wafilisti. Hayo yote yapo kwenye hicho kitabu cha Samueli wa pili. Kianza kule mwanzo kusoma utakutana nayo. Huo ndio ulikuwa ushindi wa kwanza wa Daudi. Na ushindi wa pili ni huu ushindi wa kiroho ambao tuna uzungumzia kwenye somo hili. Na huu ushindi wa kiroho ambao Daudi aliupata ni kwenye ile sura ya 6 na sura ya 7. Kwenye sura ya 6 anazungumzia sanduku la agano kurudi katika mji wa Daudi au Yerusalemu. Na ndio hii habari ambayo tunajifunza sasa iliyosababisha Daudi amjibu Mikali. Lakini ushindi mwingine ambao hatuuzungumzii siku ya leo wa kiroho ni Mungu kufanya agano na Daudi. Lakini eneo la tatu la ushindi, kwa sababu kuna maeneo matatu ya ushindi ambayo Daudi aliyapata. Eneo la tatu ni ushindi wa kivita. Kama ambavyo nimekwambia kwamba Daudi alikuwa ni mtu wa vita, alikuwa ni mpiganaji. Yeye alikuwa ni mtu wa vita siku zote. Maandiko yanaonyesha kwamba alipata ushindi juu ya Filisti, Moabu, Zoba na Syria. Lakini alipata wa kivita juu ya utawala wa uadilifu wake. Lakini pia tunaona alipata ushindi juu ya Amoni na Syria. Alipata ushindi mwingine tena. Katika somo hili tutazungumzia zaidi ushindi wa kiroho aliyoupata Daudi. Na baada ya Daudi kuwa mfalme, Daudi alijua kwamba kwa sehemu udhaifu wa Israeli hapo awali ulitokana na ukosefu wa nia ya Sauli kuhusu maisha ya kidini au kiroho. Tuko pamoja? Haleluya. Yaani yale matatizo ya uongozi yaliyompata mfalme Sauli. Unajua mfalme Daudi alipokea kijiti kutoka kwa mfalme Sauli. Na kama ambavyo tumeona mfalme Sauli kwenye uongozi wake haukuweza kuugusa moyo wa Mungu. Utawala wake haukuweza kumpendeza Mungu. Ulifanya machukizo mpaka Mungu akaamua kumkataa mfalme Sauli, na tunaona akafa kifo cha aibu katika milima ya Gilboa. Sasa wakati huo Daudi ndiye aliyekuwa anaandaliwa kushika nafasi ya mfalme Sauli. Na kwa sababu Daudi aliandaliwa, kuna mambo aliyoyajua. Kwa sababu Daudi aliandaliwa kushika hiyo nafasi, kuna mambo ambayo Mungu alihakikisha anayafahamu ili aweze kutawala vizuri kinyume na ilivyokuwa kwa mtangulizi wake. Kwa hiyo Daudi aliandaliwa na Mungu. Na nyakati zote, katika vipindi vyote, Mungu huwa anaandaa watu watakaosimamia makusudi yake na kuhakikisha kila jambo linaenda kama ambavyo Mungu amekusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo Daudi alijua, ambaye mtawala yeyote anapoamua kuanza, anapopata yale madaraka au nafasi, huwa anakuwa na vipaumbele, kunakuwa na vipaumbele vyake. Kuna mambo ambayo anajua nikipata hii nafasi, ili jambo ndilo nitakaloanza nalo. Kwa hiyo Daudi alijua kwamba kwa sehemu udhaifu wa Israeli hapo awali ulitokana na ukosefu wa nia ya Sauli kuhusu maisha ya kiroho. Yaani wakati wa utawala wa mfalme Sauli, mfalme Sauli yeye aliyatelekeza mambo Ya kiroho, mambo ya Mungu kwake hayakuwa kipaumbele. Yeye kipaumbele chake ikawa ni katika mambo mengine. Kwa maneno mengine ni kama alimweka Mungu pembeni. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Na kwa sababu mfalme Sauli kipaumbele chake hakikuwa Mungu, kulikuwa na sanduku la agano ambalo Mungu aliwapatia Waisraeli kuwa mfano wa uwepo wake. Yaani aliwapatia sanduku la agano ili limwakilishe yeye. Na kuonyesha ya kwamba mfalme Sauli kipaumbele chake hakikuwa kwa mambo ya Mungu. Tunaona lile sanduku la agano la mfano wa uwepo wa Mungu halikuwa mahali pake, lilikuwa limetelekezwa, yani limesahauliwa mahali na kuwa katika nyumba fulani katika nchi kwa miaka isiyopungua miaka 20. Kwa hiyo katika utawala wa mtangulizi wake Sauli, kukosa ushindi vitani ni kwa sababu walienda vitani bila uwepo wa Mungu, bila sanduku la agano ambalo lilikuwa linamwakilisha Mungu. Kwa hiyo huyu mfalme Sauli alikuwa anaenda tu mwenyewe bila Mungu. Alikuwa anaenda kupigana vita bila Mungu, bila uwepo wa Mungu. Na ndiyo ilikuwa sababu yake ya yeye kushindwa. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya yeye kushindwa. Akawa kinyume na Mungu. Na tunauona mwisho wake. Mwisho wa kufanya mambo pasipo Mungu ni uangamivu. Yaani mtu yeyote anayefanya mambo yeye mwenyewe kwa kiburi chake, mwisho wake ni mbaya siku zote. Mwisho wake ni kuangamia. Kuna ile habari ambayo wengi mnaifahamu. Kuna kijana mmoja anatakiwa baraka na baba yake wakati anasafiri. Baba yake anamwambia, Mungu awe na wewe kwenye safari yako. Kutokana na kiburi alichokuwa nacho, akamwambia, mimi kwenye gari yangu sina nafasi ya kumweka Mungu. Na huko kwenye buti alikuwa ameweka tray la mayai. Akasema, huyo Mungu unayemsema mimi simjui. Labda anaweza kukaa kwenye buti la gari yangu huko nyuma nilikoweka mawe, nilikoweka mayai. Yule baba akasikitika kutokana na kiburi kile kilichoonyeshwa na yule kijana wake. Na kijana wake Akaamua kuondoka kama alivyokusudia na safari yake, lakini kuthibitisha ya kwamba Mungu yupo. Haleluya, haleluya. Mungu akataka kumthibitishia na kuwathibitishia watu wengine kwamba Mungu yupo. Niko ambaye niko, yupo, yuko hai, anaishi. Kijana yule akaondoka, akaendesha gari lake, lakini akafika mahali gari ikamshinda, akapata ajali, kaanguka. Gari imeanguka, imeharibika kabisa, naye amepoteza maisha. Watu waliokuja pale, kitu kilichosalimika pekee ni lile tray la mayai lililoko kwenye buti, na lilisalimika kwa sababu yule kijana ndio alisema Mungu awe kwenye buti. Kwa hiyo Mungu kwa sababu alikuwa kwenye buti, akalinda lile tray la yai. Mfalme Sauli yeye aliamua kufanya mambo yake pasipo Mungu, na kwa sababu hiyo tunaona mwisho wake ukawa ni mbaya, mwisho wake ukawa ni uangamivu. Tunajifunza kwa Daudi kwamba japo yeye alikuwa ni mfalme, hakujali cheo chake, hakujali uwezo aliokuwa nao, hakujali utajiri aliokuwa nao, hakujali elimu aliyokuwa nayo, hakujali mamlaka aliyokuwa nayo, hakujali hata zile nguvu za kivita za kijeshi alizokuwa nazo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maamuzi yanayogusa moyo wa Mungu yenye matokeo ya ushindi maishani. Maamuzi yaliyokuwa nayo Daudi yakagusa moyo wa Mungu, yakampendeza Mungu, ndiyo ambayo yalikuwa ni siri ya ushindi katika maisha ya Daudi. Na maamuzi nayoyazungumzia hapa sio maamuzi mepesi mepesi, sio maamuzi ambayo ni rahisi. Kutokana na ugumu wa hayo maamuzi, watu wengine husema, badala ya kusema tu maamuzi, husema maamuzi magumu. Na wengine wameenda mbali zaidi, hawasemi tu maamuzi magumu, bali wanasema maamuzi makini. Maamuzi magumu au maamuzi makini ndiyo ambayo yalimwezesha Mfalme Daudi kutambua kanuni ya mafanikio ya kimungu inayosema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa.
Kwa hiyo Mfalme Daudi moyo wake ulikuwa ni moyo unaomtafuta Mungu. Na kanuni nyingine kwenye waraka wa 3 wa Yohana sura ya 2 inayosema kufanikiwa kulingana na roho inavyofanikiwa. Roho inapofanikiwa kwanza, inafungua mlango pia wa kufanikiwa katika mambo yote. Kwa hiyo tunaona Daudi alitafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kipaumbele chake Daudi kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na kuzidishiwa, kipaumbele chake kikawa ni kurudisha sanduku la agano Yerusalemu. Kipaumbele chake sasa kwa mambo ya kiroho. Ndio maana tunasema alipata ushindi wa kiroho. Aliwezaje kupata ushindi wa kiroho? Kwa sababu kipaumbele chake akasema, mimi sasa hivi ni mfalme. Haleluya. Lakini pasipo Mungu mimi si chochote. Pasipo Mungu mimi siwezi lolote. Pasipo Mungu sitaweza kufanya chochote. Alijiona nothing, hana kitu chochote, hana anachoweza kufanya bila uwepo wa Mungu. Ni kama Musa anamwambia Mungu, usipoenda nasi sisi hatuondoi mguu hapa, sisi hatuwezi kutoka. Ndivyo ilivyokuwa pia kwa Mfalme Daudi. Akaona bila uwepo wa Mungu, bila Mungu mimi siwezi kufanya neno lolote. Kama ilivyokuwa kwa Sulemani pia, baada ya kuwa mfalme anaambiwa na Mungu aombe anachoona anataka. Mfalme Sulemani akaona bila Mungu, bila hekima ya Mungu, bila Mungu kunipatia hekima yake, hii kazi itakuwa nzito, hii kazi itakuwa ngumu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwenye mambo ya kiroho, jambo la kwanza aliloanza nalo ni kuhakikisha kwamba sanduku la agano linarudi Yerusalemu na kufanya mji wa Yerusalemu au jiji la Yerusalemu liwe jiji kuu la kidini na la kisiasa kwa Israeli. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunaona mabadiliko makubwa sasa yanaanza baada ya mfalme Sauli, lakini sasa kuna mtawala mwingine, Mfalme Daudi. Mabadiliko ya utawala yanaendana sana na mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya kiroho, lakini pia mabadiliko ya kivita au kijeshi. Yanategemea mtawala yule ni wa namna gani.
Kwa hiyo utawala wa Sauli ambao ulikuwa ni mbaya umeisha, na sasa utawala wa mfalme Daudi umeingia. Na kama ambavyo tumeona, Daudi yeye aliweza kupata ushindi katika maeneo yote. Kwa hiyo kutokea mabadiliko katika maisha ya mwanadamu huwa na matokeo makubwa mawili. Tokeo la kwanza ni kuinuliwa au kupandishwa kutoka hali duni na kuwa hali njema. Lakini pia ni kutoka chini na kwenda juu. Lakini pia ni kutoka kushindwa na kushinda. Na hii sasa kwa utawala wa Mfalme Daudi. Lakini kabla ya hapo tunaona kwenye utawala wa Mfalme Sauli mabadiliko yaliyotokea ni ya kuporomoka, kushuka kutoka hali njema na kuwa duni, kutoka juu na kwenda chini, badala ya kuendelea mbele kurudi nyuma, badala ya kushinda kushindwa. Na inapotokea hali ngumu za namna hiyo, unajua hata wakati wa Mfalme Sauli, yale maisha ambayo yalikuwa yanaendelea kwa mfalme pamoja na taifa lake, yale maisha mabaya, yale maisha ya Mfalme Sauli kumwacha Mungu na kulisababishia matatizo taifa lake, haikuwa mapenzi ya Mungu. Mungu hakupendezwa na kile kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu hizo hali ngumu zinapotokea ambazo sio mapenzi ya Mungu, zinakuwa ni kazi za shetani. Ninasema hivyo kwa sababu kile kilichokuwa kinaendelea wakati wa utawala wa Sauli haikuwa kazi ya Mungu, ilikuwa ni kazi ya shetani. Kwa sababu kwenye Yohana 10:10 Yesu anasema, anaonyesha kazi ya shetani, anasema kazi ya shetani yeye kwanza ni mwivi, ni kuiba. Kwa hiyo wakati wa utawala wa mfalme Sauli, shetani alifanya kazi ya kuiba. Aliiba kila alichokiweza, akamwibia kila kitu mfalme Sauli, na mwisho wake akamtelekeza katika milima ya Gilboa, akafa kifo cha aibu. Kama vile Mungu alivyotaja, kama vile Yesu alivyotaja kazi ya shetani ya kwamba yeye kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua, ndicho ambacho kilitokea wakati wa utawala wa mfalme Sauli, na haikuwa mapenzi ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema hata mfalme Daudi baada ya Sauli kufa na mtoto wake Yonathani, mfalme Daudi alimuombolezea Yonathani kwa sababu alisikitika. Kwa sababu kama unavyojua Yonathani yeye hakuwa mtu mbaya kama baba yake. Kila wakati alimsaidia Daudi, alimpata siri za mipango ya baba yake kutaka kumwangamiza Daudi. Lakini unaona, kwa sababu baba yake Yonathani aliruhusu, alimpa nafasi Ibilisi Akamsababishia na mtoto wake akafa kifo ambacho hakutakiwa afe kifo cha namna hiyo. Kwa hiyo kuna mambo yaliyotokea wakati wa utawala wa Sauli ambayo kama tulivyoona ya kwamba hata Daudi hakupendezwa nayo, hakufurahishwa nayo. Kama Daudi tu hakufurahishwa nayo, je, Mungu? Kwa hiyo hata Mungu hakufurahishwa na yale yaliyokuwa yanaendelea wakati wa utawala wa Sauli. Na Mungu hawezi kufurahishwa na utawala wowote mbovu unaofanana na utawala wa Sauli. Na kwa sababu Mungu hawezi kufurahishwa na hiyo ni kazi ya shetani, tunaona huo mstari wa Yohana 10:10 una kipengele A na B. Yesu kwenye kipengele A anataja kazi za shetani ambazo ni mwizi, mharibu na muuaji. Kwenye kipengele A. Kwenye kipengele B tunaona anajitaja yeye. Anasema baada ya kumtaja shetani kwamba kazi yake yeye ni kuharibu, anajitaja na yeye sasa. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo hali ngumu zinapotokea ambazo sio mapenzi ya Mungu zinamhitaji mtu mwenye maamuzi yanayogusa moyo wa Mungu kama Daudi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mafanikio ya Mfalme Daudi katika utawala wake yalitegemea muhimili wa kuugusa moyo wa Mungu, kuupendeza moyo wa Mungu. Daudi alifanikiwa kwa sababu yeye alisimama kwenye muhimili mmoja tu, mapenzi yake nifanye yale yanayompendeza. Yeye alisimama kwenye kuyafanya mapenzi ya Mungu na kumjua Mungu. Anasema zaidi, zaidi, zaidi ni ta Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Ilikuwa ni wimbo wa wakati wote wa Daudi, kuyajua tu mapenzi ya Mungu ni nini na ayafanye. Kuyajua mapenzi ya Mungu ni kitu kingine na kufanya ni kitu kingine. Kwa hiyo tunaona aliweza kupata ushindi na Mungu akaweza kulipa ushindi taifa lake wakati ule kupitia Mfalme Daudi. Lakini hitaji la mtu, ukisoma kwenye Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30, neno la Mungu linasema nikatafuta mtu. Yaani wakati utawala wa Sauli ulipokuwa na matatizo na kulisababishia taifa lake matatizo, kulikuwa kunahitajika mtu. Haleluya. Mtu, na ndio maana Daudi akatafutwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo na hata sasa kunapotokea mabadiliko ya namna yote ile, Mungu anatafuta mtu. Na kama ambavyo tumeona Yesu na yeye alikuja, alipokuja hapa duniani yeye ni Mungu, lakini alipokuja hapa duniani Alivaa mwili. Maandiko yanasema alifanyika mwanadamu, naye neno akafanyika mwanadamu akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo tunaona uhitaji wa mtu kusimama. Tunaona nafasi ya mtu kutakiwa mtu mwanadamu na yeye asimame pamoja na Mungu ili kuzuia kazi za shetani kuendelea. Na ndio maana anasema kwenye ile Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Kwenye ule mstari wa 14 anasema naye neno akafanyika mwili. Alifanyika mwili ni kwa sababu Mungu anatafuta mtu kama alivyomtafuta nani? Daudi aweze kusimama katika nafasi ya mfalme Sauli. Kwenye Wafilipi 2:8 anasema Yesu alionekana akiwa na umbo la kibinadamu.